Tumezoea kuona kwamba watu wazungu vile labda mtu amefiwa na mnyama wake, tunafahamu kuna wale watu ambao wako wanapenda kuishi na wanyama, wanapenda kuishi na mbwa, paka na wanyama wengine. Kwa tumezoea kuona kule Marekani labda mtu amefiwa na mbwa wake, utaona anafanya msiba, wanafanya process zote za kumzika yule kiumbe, au alivyokuwa yuko sad, mtu analia, anapata depression kwa kufiwa na mnyama. Watu waga wa Bongo tunaona bwana, unajua hivi vitu, ushamba, sijui kukosa kazi na nini. Wabongo ndio huwa tumezoea kusema hivi, lakini pia ilionekana kuwa tofauti baada ya bidada Lulu Diva pia alipopotelewa na mbwa wake Manunu walipotea. Tuliona hawa wasanii bwana walichanganyikiwa. Sasa mtangazaji bidada Zamaradi Mketema pia na yeye ameshare kwenye Instagram yake baada ya kupata msiba mzito sana wa kufiwa na paka wake. Bwana aisee, Zamaradi ameumia, ameumia na ameumia tena. Ameshare kwenye Instagram page yake na aliposti pia picha za paka wake na aliandika waraka mrefu sana kumhusu marehemu nyau wake. Aliandika hivi: sijawahi kutegemea kama nitaumia hivi kwa kiumbe tofauti na binadamu. Paka wangu anaitwa Hana. Usiku sijui kitu gani kilimtuma atoke nje. Kametoka dirishani akakutana na mbwa, maana mbwa huwa tunawafungulia usiku tu kwa kumuumiza, wakamuumiza mno. Na hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza alitokaga mbwa wakamshambulia, bahati nzuri tulimwahi, alikuwa hoi lakini akapona kabisa, akawa sawa. Na akawa anaogopa sana kutoka ndani. Usiku sasa sijui akasahau nini jamani, akatoka tena. Kilichomkuta this time hajapona, nimeumia. Akaweka emoji za kulia jamani. Kalikuwa karafiki kazuri sana. Sikurudi nyuma, nikirudi nyumbani lazima anikimbilie, na kila ninapoenda anakuwa nyuma, na nitakapokaa lazima kawe pembeni, na kuna muda kachokozi kweli kweli, lakini usumbufu wenye raha ndani yake. Da, nimeumia kwa kweli. Oh, so sad jamani. Rest in peace Hana. Utapata paka mwingine na kila kitu kitaenda sawa. Pole sana kwako bi dada Zamaradi kwa kufiwa na paka wako.
Spotlight.